Zinazozingatia jinsia kwa ajili ya kulinda ustawi wa wahudumu wa afya, kuhakikisha mishahara ya usawa na kutoa msaada wa afya ya akili kwa watoa huduma wote wa afya. Haya ni kulingana na utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha Aga Khan unaohusiana na mazingira salama ya kazi kwa wahudumu wa afya wa kike, ambao ulibainisha kuwa ingawa mifumo ya afya iliwategemea sana wanawake katika utoaji wa huduma za afya, haikushughulikia changamoto maalum za kijinsia wanazokumbana nazo.
The genesis of the research is we were responding to a grant call under our Women Rise initiative that is being funded by IDRC, CIHR, and SSHR. Those are institutes within Canada that support research and development within, that look at researchers within the low and middle income countries. And the Women Rise initiative wanted to understand how COVID-19 affected the paid and unpaid healthcare workforce.
So we tend to think of women as a homogenous group. We don't recognize that if you're a woman who's single or married or has children or doesn't have children or who's in a paid position or an unpaid position, that your lived experience both within your workforce and in your community can be very different. And that really came out in the findings from our study that women, whether they were paid or unpaid, were more affected economically from a mental health perspective and from a social perspective.
Tuweze kuja pamoja kama wafanyikazi, kama viongozi, ili tuweze kuaddress hizi long standing issues katika wafanyikazi wetu, ili ikiwa japo litatokea janga lingine lolote lile, tuweze kuwa tumejitayarisha kikamilifu.
Tuangazie taarifa nyingine. Kundi la viongozi wa kidini katika eneo bunge la Bureti, kaunti ya